Kaunti.
Na mtazamaji, na kwenye makala yetu ya kila siku ya Jumamosi ni kwamba alipata ugonjwa wa kupooza au polio akiwa na umri wa miaka 5, ila licha ya kupokea tiba ugonjwa huo ukamwacha na ulemavu. Mwaka 2001 Jane Kihungi akajipata miongoni mwa wanawake walemavu waliokuwa wakipitia changamoto sawa na ambazo walihitaji ziangaziwe. Akawa mmoja wa waanzilishi wa shirika la Women Challenge to Challenge ambalo leo hii limeendelea kuangazia maslahi ya wanawake walemavu katika jamii. Ndiyo mwanamke ngangari Jumamosi ya leo. Ni mikutano kama hii ya watu wanaoishi na ulemavu ambayo ilianza kuwaleta pamoja wanawake mbalimbali walio na ulemavu takriban miaka 24 iliyopita. Mikutano iliyojadili baadhi ya changamoto wanazopitia watu walio na ulemavu na haswa wanawake na wasichana ambao mara nyingi hudhaniwa hawana uwezo wa kuwafikia lolote maishani kutokana na hali yao. Jane Kihungi, mmoja wa waanzilishi wa Women Challenge to Challenge, anasimulia mchipuko wa shirika hili mwaka 2001.
Tulipoanza tulikuwa wanawake 7 ambao tuliweza kukutana kwetu manyumbani pole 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 pole, na tukaweza kuona pana tunapaswa kuanzisha hili shirika. Na tulipokuwa tukiongea nikajiuliza kama mimi, je, ni mimi peke yangu napitia yale ambayo nayapitia, ama mtu mwanamke mwingine aliye na ulemavu tofauti na wangu ako na mambo ambayo pia nayapitia ambayo angetaka yatatuliwe. Tukaweza kuleta wengine ndani na tukazungumza pamoja na tukaweza kukubaliana ndio kuna mambo mazito ambayo yanapaswa kutatuliwa, na tukaanza hilo shirika. Na sasa tukiwa wanawake 7, sasa tumeweza kufika zaidi ya 1500.
Jane aliyepooza akiwa na umri wa miaka 5 anasikitika kwamba kungali na kasumba katika jamii kwamba walemavu hawawezi. Mama mtoto mmoja aliyetamani sana kuwa daktari siku moja, hata hivyo hajutii kutoafikia ndoto hiyo, kwani leo hii ana uwezo wa kutetea maslahi ya walio na ndoto kama hizo kuziafikia.
Uhuru walipopata, wanawake bado walibaki nyuma. Ukapata wanawake kuna kazi ambazo wangeweza kufanya. So nao wakafika mahali wakasema hapana, tunataka nafasi mwafaka katika jamii. Wakaamka na wakaweza kutoa sauti na wakasema wanataka sheria ambazo zitaweza kukinga haki zao. Na kwa hivyo hata sisi watu walio na ulemavu ndivyo tuliona ya kwamba okay, kuna maendeleo na hatua fulani watu wameweza kuzipiga, si pale tu watu walipoanza, lakini sasa sisi kama walemavu bado tulikuwa tu nyuma katika kazi ya hali ya kuajiriwa, kwenda shule. Wazazi bado wanaficha watoto walemavu.
Jane anajivunia kuwa mmoja wao Joseph Tamukobe, katibu mkuu wa shirika lao, amehudumu kama katibu katika wizara mbalimbali nchini. Jane akikariri baadhi ya majukumu yao ambayo yanasaidia kuepuka baadhi ya changamoto wanazopitia walemavu.
Naweza kupeana jambo ambalo moja tunafanya ni katika kuelimisha watoaji huduma, na especially wale wako katika mahospitali madaktari na wahudumu wengine kama nurses, ambapo wanaweza kubadilisha mwelekeo wao, mtazamo wao kuhusu walemavu, na vile kazi yao inaweza kuwa, huduma zao zinaweza kufikia kila mtu. Kuna mama aliyetueleza ya kwamba kwa sababu hasikii, alipoenda hospitali anapewa dawa. Hii dawa imeandikwa mara 3 kwa siku, 2 mara 3 kwa siku. Kwa hivyo utapata hata ukienda kwa hospitali Cecilia, wanakuambia pia na sauti, wameandika pale kwa bahasha ile ni 2 mara 3 kwa siku. Lakini wewe kwa sababu hampatani katika mazungumzo na hana ajui lugha ya ishara, hataweza kukueleza vilivyo. Kwa hivyo anategemea wewe uende usome, kwa sababu ameshakuandikia na hata anaenda na kuonyesha tumeandika hapa ni 2 mara 3. Lakini kihesabu ule mama alituambia kwao 2 mara 3 ni hesabu. Na ukifanya hilo ukipata jibu ni ngapi? Ni 6.
Kwa hivyo anaenda nyumbani anakunywa 6.
Jane ambaye amehusika katika uboreshaji wa maslahi ya walemavu katikati ya mwezi Mei alikuwa katika kaunti ya Baringo kwenye uzinduzi wa miradi mbalimbali ikiwemo uzinduzi wa choo kilicho na uwezo wa kutumika na walemavu na vile vile sodo kuwafaidi wanafunzi wa kike shuleni. Anaamini mlima usipokuja kwako basi huna budi ila kuelekea uliko mlima huo.
Siwezi kumbuka ilikuwa miaka ngapi ile tulianza kuweza kuirekebisha ile sheria, kwa sababu ilipopitishwa mwaka wa 23 kuna mambo mengi yameweza kujitokeza baada. Kuna katiba mpya ambayo tungetaka hii sheria iweze kuambatana na katiba mpya. Kuna sheria ya walemavu ulimwenguni kote ambayo inaitwa Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Tungetaka kuona ile sheria 20 ya mwaka 23 ikiambatana na hayo.
Siku ya walemavu ikitarajiwa kuadhimishwa mwezi Disemba tarehe 3, Jane anayo matumaini tele kuhusiana na walemavu.
Wazo langu la mwisho ni kwamba yale ambayo tungetaka yazingatiwe ni vile serikali itaweza kutia mikakati mwafaka, vile itaweza kuinua mama mlemavu, aidha kumuhusisha katika uajiri. Nakumbuka Rais mpendwa William Ruto akifanya campaign yake ili achaguliwe kama president, aliweza kusema atashirikisha wamama katika serikali yake, 30% watakuwa ni wamama wamepewa ajira. Amejaribu, ameweza kufanya hivyo, lakini sisi wamama walemavu tuko wapi?
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News. Ama kweli mtazamaji, usikose makala sawia na hayo kila siku ya Jumamosi. Kufikia hapo hatuna la ziada, tutamatishe taarifa zetu za KTN leo weekend Jumamosi ya leo. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha mtiririko mzima, bila shaka tukiongozwa na Shisia Wasilwa, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia usiku mwema, weekend njema, kwaheri.